Uwepo wa Tembo Warriors Regency ni zaidi ya kambi yoyote ambayo ingeweza kutokea kwenye nchi hii. Mimi niwahakikishie tu wa Tanzania Regents Park Hotel, na pia nichukue fursa hii kuwashukuru Regents Park Hotel. Wamekuwa tu sio sehemu ambayo imekuwa ni sehemu ya kambi ya Tembo Warriors, lakini pia wamekuwa ni washirika rasmi wa shirikisho la mpira wa miguu kwa watu wenye ulemavu Tembo Warriors. Hawa jamaa wamefanya maajabu sana. Kwanza wameweza kujitahidi mazingira kuwa ni rafiki kwa watu wenye ulemavu. Hilo ndo la msingi. Hapa tuzungumzie tu timu, hatuzungumzii tu football ya walemavu, lakini pia tunazungumzia mazingira, kwa maana ni jambo ambalo linabeba usalama na afya kwa watu wenye ulemavu. Kwenye hilo ni washukuru sana Regents Park Hotel kwa maana wamezingatia vigezo vyote hivyo. Tunajua changamoto ya miundombinu kwenye nchi hii haijawa vizuri sana. Ni mkoa mmoja tu katika nchi hii, mkoa mmoja wa Dar es Salaam umeweza kufanya vizuri sana walau kwa kufikiria tu hata kwa uchache tu miundombinu kwa watu wenye ulemavu, na hoteli ya Regency kwa kiasi kikubwa wameweza kufanya hili. Kwa hiyo tunashukuru sana, lakini pia niwashukuru sana Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kwa kuridhia kwamba kambi hii ya Tembo Warriors kuelekea mashindano ya Kombe la Dunia iweze kuwepo hapa katika hoteli ya Regency. Na nimejaribu kukaa na watu wa ufundi, wamesema ni sehemu sahihi sana, na kwa kweli yale ambayo ya kiufundi wanayoyatoa yanaeleweka zaidi, lakini hasa ikichagizwa na uwepo wa Tembo Warriors katika hoteli ya Regents Park Hotel. Niliweka hili vizuri, Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kupitia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo imekuwa ndio mfadhili wa moja kwa moja wa Tembo Warriors kuelekea kwenye mashindano ya Kombe la Dunia. Kwa vikao vingi sana tumeweza kuvifanya, lakini kama nilivyotanguliza shukrani zangu, wamesema kwamba lazima tupate sehemu ambayo itaweza kufanana na mazingira ya huko ambao tunaenda kuchezea kwenye haya mashindano. Na nishukuru sana wizara kupitia Katibu Mkuu Dr. Hassan Abbas, walionelea kwamba badala ya kutafuta maeneo ambayo yanafanania na nchini Uturuki, tulionelea bora tuende na maeneo ambayo yanafanana moja kwa moja na nchini Uturuki. Kwa badala ya kutafuta mikoa yenye baridi ili kufanana na nchini Uturuki, sisi tulionelea ni bora tukubaliane kwamba twende mwezi mmoja kabla ya mashindano nchini Uturuki katika jimbo la Bursa ili kuweza kuweka kambi yetu pale ili kuweza kupata ile uzoefu wa hali ya hewa ya hapo, kuliko hata ungeweza kukaa kwenye mikoa tofauti ya nchini Tanzania ambayo kimsingi usingeweza kupata ile hali ya hewa rasmi kabisa ambayo mashindano kimsingi yangeweza kufanyika kwenye huko. Kwa hiyo nimshukuru sana Dr. Abbas na amelionea hili na kwa kweli ameweza kuliruhusu kwenye vikao vyake liweze kuendelea kwa nafasi hiyo.